Nikwambie, watu ambao wametoka katika ndoa ambazo zimevunjika, baadaye pia huwa wanakuwa na tatizo la kukuwa na ndoa ambazo zimesimama.
Ndio. Mm. Mhm. Okay.
Yafaa ujue hivyo. People from broken family unapata wengi ni kwa sababu hawana model, hawana model ama hawana passion, kitu ya kuwasukuma kuweza kusimamisha hizo familia zao, na haimaanishi ya kwamba they cannot make a wonderful family, hawezi fanya familia zisimame, wanaweza, wanaweza sana.
Aha. Aha. Na ni kwa nini? Kwa sababu yes. Mm. Mm. Mhm. Mm. Wanaweza, ndio. Yes.
Sasa unapata kwamba ile area ambayo unaona unalemewa, yafaa utafute maarifa.
Mm.
Wisdom, maarifa inamaanisha nini?
Mhm.
Tafuta kujua hekima, kujua zaidi ile sehemu ambayo unaona imekulemea.
Mm.
Ukiwa mwanafunzi na unaona kwamba hesabu unafanya vizuri, lakini ikija kwa Kiswahili unajipata uko absent, anza concentrate na kile ambacho hauelewi zaidi kama Kiswahili, uimprove ili uweze kubalance upande huu.
Mhm. Mm. Ndio. Mm.
Kama umeajiriwa kazi, wewe ni vile tumesema, kama wewe ni ofisa, acha kubaki tu because tayari unalipwa mshahara, unalipa nyumba, unaweza kufanya mambo mengine.
Okay. Yes. Mm. Aha.
Anza kutafuta kujiongeza maarifa. Na wacha nikuambie, hakuna mtu ambaye atakusukuma kufanya nini, kujiongeza maarifa.
Ndio. Mm.
Na maarifa ambayo unaendelea kuyapata, hakikisha kwamba unayaweka na unayatumia.
Ni wewe. Mm. Okay.
Sikia nikwambie, kupata elimu na kutotumia hiyo elimu ni kuafya mimba ya elimu.
Yes. Mm. Mm. Well, well. Kupata elimu.
Kupata elimu na kutotumia elimu ile uliyopata, hiyo ni kuafya mimba ya elimu.
Ndio. Yes. Mm.
Kwa Kiingereza tunasema receiving of information minus application of the information is an abortion of information.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. I tell you, I tell you.
Kwa hivyo kwa kila sehemu Mungu ameruhusu ujifunze, hata kwa wakubwa wako, hata kwa wadogo wako.
Mm. Mhm.
Wacha nikwambie, hekima inakushauri ujifunze hata kwa wale watu ambao unawashinda kwa kimo, unawashinda kwa cheo, unawashinda kwa miaka, lakini wana kitu wanajua kukuzidi.
Mm. Yes. Yes. Mm. Mm. Mm.
Hekima inamaanisha uweze kusikiza kutoka kwao na kujifunza kutoka kwao.
Ndio. Okay.